Nilikuwa mvuta bangi tena mzuri kabisa, sawa? Alafu navuta dry. Wavuta bangi watanielewa. Sikuwahi kuwaza kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yaani nilisema kama atatokeaga Beyonce wa Bongo basi itakuwa ni mimi. Sikumwaminigi huyu Mungu kabisa, kwa sababu mimi maisha yangu, maisha ya familia yangu yamekuwa ni ya mateso tangu nazaliwa. Nilikuwa nikimwona mama anafunga na kuomba, najiuliza huyu ni Mungu gani ambaye hajibu? Mungu sipo aliponitokea, hakunitokea, hakuniita kwa sababu nilitaka, ila yale maombi ya yule mama yalinivuta, sijui niseme kama kichaa, I don't know. There's a way Mungu anawaitaga watu. Kuna muda atakuita kwa upendo na kuna muda atakuita kwa viboko. Hello? Mungu alinipitisha kwenye moto fulani hivi. Yaani nilikuwa sina namna zaidi ya kusema yes Lord. With all the people, me. Anyway, to cut the story short, nilipitia kipindi kigumu, ikafika mahali nikasema basi kama ni huyu Yesu, hebu basi nijaribu nione kama kuna matokeo. Sikuingia kwa sababu nilitaka kuingia, ila hali halisi iliyonibana ilinifanya nifanye nini? Nikae kwenye mstari. Siku hiyo nimemwambia Mungu, sasa naomba unisikilize. Yaani naongea na babangu namwambia hivyo, naomba unisikilize. Nimekubali kuisikia sauti yako, but please, mimi sitaki kuwa sanamu la watu mbele za madhabahu, au sanamu au mdoli aliyevaa mivazi watu wanakuja kumtazama. I need to see you. If you will go with me, I will give myself to you. Hallelujah. Ndo nikaimba ule wimbo, nataka nikuja zaidi ya nguvu ninapo kamwisho unio nguvu niani kuone niani ku erana maloda mapenzi yako Baba iwe. Haleluya. Huo wimbo ndo ulitoka hapo.
Ndugu zangu, kweli Yesu anaishi. Nilipokuwa nausikiliza huu ushuhuda, nimejipata nalia sana. Nimejipata na mwaga machozi sana. Kisa na maana, nimefahamu kuwa kwa kweli Mungu yupo. Mungu ni mkuu. Mungu ni mwenye huruma na mapenzi ya kweli. Yesu wetu hajui kujudge, hajui kunyoshea mtu kidole. Yesu hajui lawama, hajui kubagua, ila akitaka umtumikie kweli atakutafuta kwa vyovyote vile. Yeye hajali we ni mwenye dhambi, hajali umekuwaje, hajali umekuwa ukifanya nini. Akitaka umtumikie, akitaka uishi kwake, atakutafuta yeye mwenyewe. Hivi naongea na mtu anayepitia kipindi fulani kigumu au uko kwenye addiction fulani na hujui utoke vipi pale. Yaani ukijitazama unaona ni mwisho wako kabisa. Ni kama vile dunia imefika mwisho. Yaani dunia imekupa kisogo. Huoni msaada wowote na wala hujui utatoka pale vipi. Ndugu yangu, Nikuambie hivi, nipe sikio. Mungu aliyemwokoa Bella Kombo anaweza kuokoa wewe leo hii. Haijalishi uko kwenye jangwa gani, haijalishi ni nani anakunyoshea kidole, haijalishi ni lawama gani imekupata, sijui nani anakuzomea vikali. Dunia imekupa kisogo, lakini leo hii nakuambia hivi, mtazamie Yesu mwana wa Daudi, kama vile Bartimayo alipaza sauti yake, E Mungu mwana wa Daudi, E Yesu mwana wa Daudi, nihurumie. Yesu akampa macho, akapata kuona tena. Nawe pia nazungumza na wewe leo hii. Paza sauti yako, tazama mlimani, msaada wako unatoka huko kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Yesu anaweza. Asikudanganye mtu kwamba hapo ndio mwisho wako. Ah, la hasha. Huo sio mwisho wako. Hapo ndio mwanzo sasa. Hapo mahali watu walipoweka kikomo, hapo ndio Yesu anaanzia. Mahali watu wameweka full stop, Yesu anaanza na sentensi yake pale. Hapo ndio Yesu anaanzia. Yesu anaweza kila kitu. Hapo unaona huwezi toka, lakini kwa Yesu anaona, kwa Mungu anaona hivi utatoka, ni rahisi sana kutoka. Haijalishi unaona ni mlima gani, huo mlima Yesu mwenyewe anasema I will level the mountains, na kila kitu kitakuwa rahisi, utapita kwa wepesi sana. Hivi leo naomba umuite leo, muite ataitika. Mungu si kiziwi, Baba yetu anasikia. Na Mungu si mtu wa kujudge ovyo ovyo. Mungu nakwambianga anaangalia moyo. Haijalishi umefanya nini, rudi kwa baba yako ukamwombe msamaha. Baba anasamehe. Anasamehe. Haijalishi ni addiction gani, utatoka pale salama. Mimi ninaamini katika damu ya Yesu. Damu ya Yesu inasafisha, damu ya Yesu inaosha, damu ya Yesu inatakasa. Utakuwa mweupe kabisa. Yaani hata kama ulikuwa na dhambi yoyote ile, itakuosha, utakuwa mweupe pepepe. Hakuna dhambi utakuwa nayo tena. Yaani dhambi zako zote zitasamehewa. Ita damu ya Yesu, damu ya Yesu itakukomboa. Huo sio mwisho wako, nirudie tena. La hasha, ni mwanzo wa safari yako ya wokovu. Naomba umuite mwana wa Daudi. Huyu Yesu anasamehe, huyu Yesu anajali, huyu Yesu hawezi kukunyoshea kidole, huyu Yesu hana lawama. Huyu Yesu atakuosha, utakuwa wa kwake, atakutunza. Mahali unaposhindwa muite, ataitika. Yesu yeye ataanzia pale. Asante sana kwa kunisikiliza. Sasa nikuombe hivi, ulike video, ucomment na usubscribe. Tukutane baadaye.